Kuna ongezeko la vitendo vya ukatili wa kijinsia hapa nchini, na takwimu zinaonyesha kuwa waathirika wakubwa wa vitendo hivi ni wanawake na watoto. Kwa mujibu wa taarifa nilizopokea hivi karibuni kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, kati ya mwezi Januari mpaka Desemba mwaka jana 2022 kulikuwa na jumla ya matukio 12,163 ambayo yanahusisha wavulana 2,101 na wasichana 9,662 ya vitendo vya ukatili. Taarifa inaonyesha kuwa matukio ya ukatili yaliyokuwa mengi zaidi ni ubakaji, matukio 6,335, lakini pia ulawiti matukio 1,555, mimba za utotoni 1,557. Kwa hiyo ndugu zangu, kampeni hii iwasaidie waathirika wa vitendo hivi kupata haki zao. Ninavitaka vyombo vya dola kuendelea kuwachukulia hatua kali za kisheria dhidi ya watuhumiwa wote wa matukio haya wanaobainika kuhusika. Lakini pia nawaomba tena viongozi wetu wa dini, viongozi wetu wa mila, viongozi wa vyama vya siasa kuendelea kukemea vitendo hivyo na kufundisha maadili mema katika jamii. Lakini vile vile wazazi na walezi wote lazima tuendelee kuwa makini zaidi kufuatilia mienendo ya watoto wetu ili kuwakinga na matukio ya ukatili.